Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ameomba Watanzania kutumia siku 3 kumwomba Mungu awaepushe na janga la virusi vya COVID-19. Ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na ugonjwa huu wa korona, nawaomba kutumia siku 3 kuanzia tarehe 17 tarehe 19 Aprili mwaka 2020, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumwomba Mwenyezi Mungu aliyemweza yote atuepushe na janga hili la ugonjwa huu. Tusali kwa kila mmoja kwa imani yake, atatusikia. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mkazi wa kijiji cha Mwakitolyo mkoani Shinyanga, Musa Kisinza mwenye umri wa miaka 25 kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kuhusu virusi vya COVID-19. Kisinza anatuhumiwa kwa kumpigia simu waziri wa afya Ummy Mwalimu na kumdanganya kuwa ana ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Kuanzia leo tarehe 17 Aprili mwaka 2020, wagonjwa wote, ndugu wa wagonjwa pamoja na wadau wote watakaofika katika taasisi ya tiba mifupa ya Moi kupata huduma wanatakiwa kuvaa barakoa. Hatua hii inakuja ikiwa ni sehemu ya mikakati ya taasisi hiyo kuhakikisha wagonjwa, ndugu wa wagonjwa pamoja na wadau wote wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Pia ni lazima kusafisha mikono kila wanapoingia na kutoka ndani ya taasisi hiyo na kupima joto. Mpaka sasa nchini maambukizi mapya ni 6, vifo 4, waliopona ni 11 na jumla ya maambukizi ni 94. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.